Wakati kampeni zilikuwa zinafanyika, ndio wakati nchi ilikuwa inatekwa nyara. So hakuna vile unaweza enda kwa advice mtu mwenye alikuletea pesa kanisani, unafanya makosa. So roho zilitekwa nyara, makanisa mengi yalitekwa nyara. Kuna makanisa yalikuwa yanaandikia tu wakina excellence, kujeni kanisa letu, because hawakuona kuwaombea, waliona kuwaletea pesa. Ndio chanzo cha nchi yetu kuteseka, ni kuharibu taifa. So viongozi wetu wa madini ndio wameharibu nchi, sio rais. Maana hakuna vile unaweza enda kusimama kwa rais umwambie na huku ulimwomba msaada wa 20 milioni akakupa. Sasa mmefungwa. Viongozi wa makanisa walitekwa nyara, matokeo ndio haya. Hawezi okoa vijana walio kwa streets. Mpendwa, mtu aliyekuonga na pesa huwezi kuwa kinyume chake. So waliopoteza nchi ni viongozi wa makanisa, waliopoteza nchi ya Kenya, wale viongozi wa gogo wa makanisa. Nchi imeharibika. Kuifufua taifa la Kenya kwa maombi, brother, mpaka watachinja ng'ombe nyingi sana State House kwa ajili tu ya tabiko na kulilia Mungu, na utaona itatendeka kesho, mpaka wakati wafanye dhabihu kwa ajili ya taifa la Kenya. La sivyo watu watakuwa na kufa magonjwa yenye haieleweki. Wale ambao ni advisors wa rais, rais angesikia wanaosababisha watu wamchukie ni waliomzingira. Wajuaji walipofika huko walimwambia kunaenda hivi na hivi. Kinachotokea saa hizi si ati ya kwamba kimeanza saa hizi, Bwana Rais, kimeanza nyuma. Kilianza tu siku yenye uliingia, alafu atasema wewe ndio mbaya.